Ya Maragua mjambo. Maragua hoi. Maragua hoi. Hapa kunaitwaje? Eh? Hapa ndio Bruce. Bruce hoi. Bruce hoi. Riggy G amefika hapa. Riggy G mwenyewe. Simba ya Mlima Kenya. Kiboko ya Kasongo. Riggy G amefika hajafika? Ile mjumbe hapa. Mtu ya Kasongo. Yule wa maua. Si ni mtu ya Kasongo? Kibaraka ya Kasongo. Msaliti wa jamii. Ati alikuwa ameambia Kasongo ati Riggy G hatafika hapa Brooms. Riggy G amefika hajafika? Hapa ni nyumbani si nyumbani? Ni muciĩ kati muciĩ? Riggy G muciĩ katare muciĩ? Wewe wa maua, waambie Kasongo hako na kwao. Hapa ni kwetu. Asiingilie mambo ya kwetu. Wewe wa maua, shikana na Kasongo kwenda Sugoi ukapikie chakula huko Sugoi, si ndio? Watu ya Brooms, chama yenu ni gani? Watu ya Brooms, chama yenu ni gani? Ile ya Riggy G, ile ya kusikiza ground. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP. Bas, kila mtu afanye kazi yake. Weka hii mabango chini. Weka hii mabango chini tafadhali. Hao watu mmeweka kwa hiyo picha wako hapa. Hakuna haja ya picha, si wenyewe wako. Sasa mnataka tuone sanamu na wenyewe wako hapa. Weka hiyo picha yote chini, weka hiyo picha yote. Yote hiyo picha weka chini. Tafadhali weka hiyo picha. Na nikiona picha ya mtu hapa hataongea. Utaleta picha iongee. Weka hiyo picha chini. Tunataka tuonane na hii watu ya Bruce macho kwa macho. Katiguo. Tuonane maitho kwa maitho. Mimi nimefurahi sana vile mmenikaribisha na mapenzi. Nindahotwo nĩ wendo wanyu. Nindahotwo nĩ wendo wanyu. Thengio mũno. Thengio andũ aitũ nĩ kũnyonia wendo. Nĩndakena mũno. Kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Thayũ nyũmba itũ. Thayũ nyũmba itũ. Thayũ nyũmba itũ. Mwĩ thayũ? Mũrĩ akenu? Nĩ mwakena nĩ kuona mwana wanyu? Mũtongoria wanyu? Niĩ ndiagĩũka. Twambe tũiguithanie nĩguo. Wacha tusikize ground kwanza ndio tuongee. Nijue kama mimi na nyinyi tuko pamoja. Mimi nataka kujua kama tuko tunaongea lugha moja. Hapa Brooms, hapa Maragua, munasemaje? Ati Brooms munasemaje? Ati munasemaje? Ate murauga atia? Ate murauga atia? Ate? Ate? Ate atia? Hapa ni one term. Wacha nione nikisema, haya, wacha nione one term, one term, one term. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya kutenga. Wewe mtu ya Singapore. Adui ya Mkikuyu. Mporaji wa Kenya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Bas. Maneno ndio hiyo. Ati wewe uko na nyimbo? Naona unaandika I have Riggy G, I have a song. Haya, karibia pale nitakuita. Karibia hapo. Kaa hapo karibu. Wacha hiyo kijana akaribia hapo.
Angoja tu, angoja hapo, angoja hapo, ngoja. Ngoja tu hapo. Angoja hapo. Watu wetu mko sawa? Muko tayari tufukuze Kasongo? Nani aliua watoto ya Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo ya bure ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu ukulima ya kahawa? Nani amefanya Wakenya wafilisike? Nani ameharibu uchumi? Nani amepora mali ya Kenya? Nani ameuza Safaricom? Nani ameuza Kenya Pipeline? Nani ameiba shamba ya Kakuzi? Nani ameiba kila kitu? Aende asiende? Afukuzwe asifukuzwe? Atembee asitembee? Wangapi muko tayari tufukuze Kasongo aende nyumbani? Mimi nataka nitangaze ya kwamba tukifukuza Kasongo tunaua nyoka na mayai. Tunaua nyoka kwa sababu shida yetu hapa mlimani ni wale wasaliti ya jamii yetu ambaye wanatembea na Kasongo, wametuuza sisi, wanashughulikia tumbo zao. Akiua watoto wanampigia makofi, akiiba mali ya Kenya wanamshangilia. Hawa wasaliti, Kasongo akienda nyumbani waende pamoja. Tumekubaliana. Huyu mjumbe hapa anaitwa Mere wa Maua ni msaliti, si msaliti? Wa Maua ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema wa Maua aende aende? Wewe wa Maua, mwaka ujao, ngoja vuvuzela. Wewe wa Maua, mwaka ujao ujitayarisha, tukifukuza Kasongo, mfuatane na Yesu Goi, uende ukampikia chakula huko, ukimuibia, ukimtengeneza mguu, ukimtengeneza makucha, mwende mkae huko Sugoi. Hatuna haja na wewe hapa katika Maragua. Wewe ni msaliti wa jamii yetu. Neguo ithatimukinyanĩri wa rũrĩrĩ agatwendia nda yake na nda cia andũ aya nĩ nene itiganagĩra mbeca, matwendetie mbeca. Kasongo akoraga ciana citũ makauga nĩ ekĩte wega, akauga ciana irathwo rithathi magũrũ makauga atĩ nĩ mũnene wao nĩ mamwendete, akaiya bũrũri akabora bũrũri makamugĩra ngemi, agathukia gĩthomo kĩa Mwai wa Kibaki makauga atĩ nĩwe wagĩrĩire. Andũ acio nĩ andũ oru mũno, nĩ thũ ya rũrĩrĩ, nĩ akunyanĩri a rũrĩrĩ, no nginya mainũke. Nĩguo tũkĩũraga nyoka hamwe na matu, tũrage nyoka hamwe na kĩ na kairĩtu kangĩ ga gũkũ koru mũno, Nyakang'a, mũitũ wa kaunti, mũitũ wa kĩ? Ugai mũitũ wa kaunti, ugai tũrenda maitũ wa kaunti, tũtirenda mũitũ wa kaunti. Mũrenda maitũ wa kaunti kana mũitũ wa kaunti? Mũrenda mũitũ wa kaunti kana maitũ wa kaunti? Mũitũ ũcio wa kaunti ũhũthagĩrwo nĩ Kasongo kũhũra makanitha. Kũrĩa kanitha wa ACK wĩitimo thaya, Nyakang'a wanyu niwe watũmĩtwo nĩ Kasongo na thigari moke morage Rigathi wa Gachagua, morage mũtungatĩri, morage atimia na morage ciana. Ainũke kana ndakainũke? Nyakang'a aende asiende? Nyakang'a aende asiende? Hata we Nyakang'a ujitayarishe ufuate Kasongo Sugoi huko, utafute kazi hata kama ni ya maid, si ndio? Si akuwe maid ya Kasongo? Si anaweza kuwa huko jikoni, lakini atakoroga hiyo boma, hiyo boma itakalika akiwa maid huko. Si atakoroga Mama Rachel aende huko Nyakang'a akuwe maid ya Kasongo huko Sugoi, na Wamaua mpikie, waende wasiende? Tuko na operation inaitwa Fagia. Sema Fagia. Hii operation Fagia ni ya kufagia wasaliti wote, kufagia takataka na kasia ya siasa hapa mlimani. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Takataka yote, kasia ya siasa, wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Betty Maina, Mere wa Maua, Kimani Ichung'wah, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Kwisha maneno wega. Muone mawira, moya hiki, muinukie, mugie ciana, rũrĩrĩ rũthereme. Nĩguo. Wangapi wanasema tujenge jamii yetu, tujenge jamii, tujenge jamii? Harambee! Nikimaliza, mimi nilikuwa pale Nyandarua Ol Kalou, mliniona? Nikapatana na Kasongo next hapo nikamuona. Nilipofika pale alikuwa amesema ati sitaongea. Akaambiwa na watu ya Nyandarua, hakuna boma haina mzee. Mzee mwenye hii boma anaitwa Riggy G. Wewe ni mgeni, kabla hujaongea lazima Riggy G aongee, na Riggy G asipoongea hata wewe hutaongea. Harambee! Harambee! Akaigiza baridi, akasema basi wacha Riggy G aongee, lakini asilete mambo mingi. Nikasema nitaongea, lakini kama sijaongea, kijana yangu anaitwa John Methu aongee kwanza. Si ndio? Si ndio? Si nilifanya mzuri? Sio ni kijana yangu? Si ni kijana yangu? Kabla mzee kuongea kijana aongee, ndio anitengenezee njia. Si kijana anatengeneza njia. Sasa nikamwambia Methu, we ikiadia kamuto igwe haria ĩkĩrĩa nigetha njoke njuke. Methu akaingia pale na ile mandevu yake, akamwangalia Kasongo, akamwambia Kasongo, wewe ni muongo, ulitudanganya hii barabara hii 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 hii, wewe ni muongo. Lakini Kasongo, mimi John Methu nakuheshimu, lakini sasa watu hapa ya Burum, mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini watu ya Burum mnaheshimu Kasongo, lakini wangapi wanasema hatuogopi Kasongo, hatuogopi? Basi sasa kijana yangu alipoweka dipstick nikaona hewa iko sawa, si ndio? Nikaona hii ni watu yangu yote 100%. Na unajua Kasongo alikuwa ametumia 15 million kuwalete Wakikuyu wale wale tu, wakalipiwa Mombasa na Kasongo, wakapatiwa kila mtu ngiri moja, wakaweka kwa mfuko, wakakaa pale. Walipoona mimi wakaanza gemi, mtoto wetu, mtoto wetu, mtoto wetu amefika. Sasa mimi nikaambia Kasongo, nikamwangalia eyeball to eyeball, nikamwambia wewe Kasongo, wewe ni mwizi. Akiwa hapo anasonga kwa kiti, nikamwambia tulia, tulia Kasongo, wewe ni muuaji, uliua Gen Z, wewe ni muongo. Nikamwambia Kasongo, nataka nikupatie warning. Sisi tulikuchagua Wakikuyu, umezoea tabia baya, ukienda kwa Wajaluo unatukana sisi, unasema sisi ni wakabila. Nikamwambia Kasongo, tukichagua wewe, wewe huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Karanja, wewe ulikuwa William Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Nikamwambia nimekupatia onyo mbele ya hii umati, ukitukana jamii ya mlima tena, ukikanyanga mlimani tutakufukuza kwa sababu hatutaki matusi kwa jamii yetu. Harambee! Kasongo akatoa jasho, akakunywa maji chupa 16, akahangaika. Kasongo angaishwe asihangaishwe, afinywe asifinywe, si ndio? Nĩguo andũ aitũ. Sasa amesema ati ametuma ile mtu naitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ile mtu ya Yesa. Hiyo mtu ni bure kama supu ya malenge. Kila kitu, hata kitu baya anasema yes. Akiitwa na Ruto, wewe Soprano, wewe Soprano, kuja hapa.
Hii vijana ya Gen Z wananisumbua, hawana adabu, wanachora mimi, wananiweka kwa jeneza. Ah, siwezi kubali. Wewe Soprano, wewe ni waziri yangu ya usalama. Teka hii vijana nyara, piga risasi, ua hawa. Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Sasa juzi nimesikia akisema ati oh, vuvuzela ngoja kidogo, vuvuzela ngoja kidogo. Ati akisema tunataka viongozi wamechaguliwa wapewe heshima. Wewe Soprano ulichaguliwa na nani? Eh? Nyinyi mlichagua Soprano? Mlimuona kwa picha? Mliona jina yake kwa uchaguzi? Mnajua yeye? Mko na haja na yeye? Sasa wewe Soprano, watu ya kuchaguliwa wakiongeleshwa juu yao unyamaze. Wewe ni mfanyikazi wa Ruto. Wewe ni mtu ya kuandikwa kama watchman, kama mpishi. Ukiambiwa ile kazi utafanya unafaa? Ukiambiwa uwe Gen Z una? Ukiambiwa uteke hao nyara una? Ukiambiwa urudishe pombe unafanya nini? Wewe usiongee viongozi wakiongea. Ati sasa anatumwa ati ashindana na mimi. Mimi ni chuma ya zamani Soprano. Si ndio? Sirigiji ni chuma ya kule chuma itakataka ke. Ati sasa ameenda pale ati aanze kusaidia Ruto. Akipewa microphone, ni fire si fire. Eh? Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure. Aende asiende? Aende asiende? Mimi nafurahi sana. Nataka munisaidie, munitafutie viongozi wazuri, wale hawatafuata tumbo zao, wale ambaye ni waaminifu kwa jamii yetu. Muthure itungati andu matangĩendia bũrũri na rũrĩrĩ nda yao, andũ matangĩinamĩrĩra Kasongo. Nĩ mũgwĩka ũguo? Na tuonire thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Twakinya rũĩ tũkĩrwo tume yuraga ĩkĩaga, tũtigathiĩ ũhiki na ngari ene. Rĩu twĩna ngari itũ ĩtagwo DCP. Kwagĩa na ũhiki tũgathiĩ na ngari itũ tũkahikania. Kĩhiko kĩngĩthiĩ kĩhĩtane tũkaingĩra ngari itũ, mũndũ agacoka kwa nyina kana kwa ithe. Nĩguo andũ aitũ nĩ mũgũthura andũ na DCP. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Basi wacha nipatie nyinyi viongozi. Wacha nipatie nyinyi viongozi. Niko na deputy party leader wa chama chetu cha DCP, Senator Cleophas Malala.
Asanteni sana. Asante. Ningependa tuombe tafadhali. Kabla niseme chochote, vuvuzela na kila mtu anyamaze. Tunataka tusikie sauti ya muongo fulani ndio tuanze hii mkutano. DJ, tuweke hiyo sauti.
Wapi DJ?
Gharama ya mtungi ya gas. Tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Ruto ni muongo, sio muongo? Ruto ni muongo, sio muongo? Huyu jamaa wakati tulikuwa tunaingia kwa hii serikali alipata bei ya mafuta kama ni 135 shillings. Saa hii ameongeza bei, imefika karibu shilingi 200. Na juzi mulisikia Riggy G akisema kwamba William Ruto anaenda kuongeza bei ya mafuta by 40 shillings. Unajua huyu Riggy G akikwambia bibi yako ako na mimba, wewe unaanza kununua Pampers. Usidoubt. Riggy G alituambia William Ruto Anaongeza shilingi 40. Na leo tumegundua kwamba hiyo shilingi 40, 25 shillings inaingia kwa mfuko yake. 15 shillings inaenda kwa mfuko ya mzee Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed na Opiyo Wandayi, wale wakora wa ODM. Sasa sisi tumepatia William Ruto siku 7, kama ataregesha bei ya mafuta chini, sisi wote tutatoka kwa barabara twende kule tuhakikishe ametoka. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Mwaka wa 2024 William Ruto aliamrisha Murkomen, Kindiki na Raymond Omollo kwamba waende wapige Gen Z ambao wanaandamana, wawapige risasi wakufe. Kutoka mwaka wa 2024 mpaka sasa hivi William Ruto ameua vijana 364. Sasa mimi nasikia kwa sababu William Ruto anajua kwamba uchaguzi unakuja next year, ameamua aite wale wazazi ambao waliua watoto wao ati awapatie shilingi milioni 3 3 kuambia pole kwa kuua watoto wao. Sisi tumesema ile siku ataita hao watoto na hao wazazi kwa State House, sisi wa Kenya tutachukua namba ya William Ruto ya M-Pesa, kila mtu amtumie shilingi moja moja ifike milioni 3. Pia yeye atupatie mtoto wake tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha. William Ruto ni muuaji, sio muuaji? Mimi nawaomba tafadhali, Kenya nzima imeamua kwamba William Ruto anaenda nyumbani. Kule Mombasa, jicho pevu kijana wetu Ali Mohamed amesema William Ruto anaenda nyumbani. Hapa kwa Wakamba, Kalonzo Musyoka amesema William Ruto ni one term. Kule kwa Wakisii wanasema William Ruto ni one term. Kule Ingo, kule kwa Waluhya, Eugene Wamalwa, Natembeya, Edwin Sifuna na mimi tunasema William Ruto ni one term. Sasa hapa Murang'a mnasemaje? Mnasemaje? Yeye ni one term. Huyu jamaa, wacha niwaambie, huyu jamaa tumesukuma yeye paka kwa ukuta. Na huyu Riggy G ndio anawezana na huyu jamaa. Huyu Rigathi Gachagua ndio amesukuma William Ruto mpaka mwisho. Lakini William Ruto ameamua amtumie vijana wenyu na watoto wenyu wa hapa Murang'a waangamize huyu Riggy G. Ametuma mama mwingine, woman representative wenyu wa hapa. Huyo mama hata mimi ni beautiful kuliko yeye. Huyo mama yeye, hata mimi ningekuwa dem, hata mimi ningeshinda huyo mama jameni. Sasa mimi nauliza William Ruto, hapa kwa mlima ndio tunajua ni headquarters ya wasichana wa supu, wakina Njeri, si ndio? Wakina Wangechi, si ndio? Wakina Shiko, si ndio? Sasa William Ruto, kwani huyo ndio msichana uliona peke yake hapa? Mimi nataka huyo mama paka aende nyumbani. Nataka nikisema Beti mnasema fagia. Beti! Beti! Wamaua! Wamaua! Ichungwa! Bas, mimi nataka kuambia siri moja. Huyu William Ruto, mnajua kwa nini amekonda? Kwa sababu huyu Riggy G, tuko na jeshi ngumu kabisa sisi. Riggy G ameshika masikio mbili amevuruta. Kijana wetu Methu ameshika mikono mbili amevuruta pande yote.
Huyu seneta wenyu Nyutu, mwanaume kamili, ameshika miguu ya Kasongo mbili, amevuruta kule kabisa. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende, nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nikisema William Ruto mnasema finya. William Ruto! William Ruto! Kasongo! Kasongo! Mwizi! Muuaji! Sasa mimi niko na maswali mbili. Niko tu na maswali mbili. Niwaulize, mko na jibu? Swali ya kwanza. Mkienda hapa polling station, mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigana ni kura? Mutapigana ni kura? Mumepata. Swali ya pili, na hiyo ndio ngumu kwa yote. Mkienda hapa kwa polling station na kwa bahati mbaya mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigana ni kura? Mtapigana ni kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo.
Haya. Maragua oye. Tunaendelea vizuri. Nimeona hiyo maneno ya kufinya mnataka. Kwanza akina mama ndio nimeona wanashika. Mimi ninajivunia kura moja hapa Murang'a mlipiga ya maana. Kijana mlichagua ya maana. Kiongozi wa kusimama na watu wake. Getungati kamili. Mtu ambaye hawezi wacha watu yake kwa sababu ya pesa. Alipewa 30 million na Kasongo asaliti jamii yetu akakataa. Mimi najivunia Senator wa Murang'a Getungati Joe Nyutu.
Aya, aya. Blooms oye! Harambee! Harambee! Asante Vuvuzela. Vuvuzela, asante sana. Watu wa Blooms, mmejitokeza hivi kupokea kiongozi wetu Riggy G. Riggy G. Sasa sisi tumepitisha tukasema kuanzia leo na kwenda mbele, yeyote anayetaka kutuzungumzia sisi, mlango wetu ni mmoja, njia ni moja, na hiyo njia ni Riggy. Ni Riggy. Wangapi wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Sasa tunataka kumjulisha William Ruto, madharau yako yatakwisha. Yatakwisha kwa sababu ulitudharau, kwa sababu hatukuwa na chama chetu. Saa hii tuko na chama chetu kinaitwa DC. DC. Wangapi wa DCP, DCP, DCP? Andũ aitũ, andũ aitũ, niĩ ndĩ Nyutu. Rĩrĩa ndonire Kasongo arenda kũnina andũ aitũ, na ngĩona mũndũ ũrĩa wĩna thauti ya kũregana na ũhoro ũcio nĩ Riggy G, niĩ ngiuga nĩ ngwĩhotha tũthiĩ na Riggy G, nyũmba itũ ndĩkahotome. Nĩ ndekire wega, nĩ ndekire wega. Thiĩ na mbere gũkorwo na njamba ĩno, harĩa ĩrĩtwĩra tũgere nĩ tũrĩgera ho, tũtarĩ na nganja. Andũ othe maingĩra DCP. Asanteni sana. Kaũndũ ka mũico, huyu William Ruto, unajua alifikiria, aliambiwa na vibaraka wake kwamba akimng'atua Riggy G, ati Riggy G ataisha kwa siku mbili. Sasa hakujua kwamba Riggy G alikuwa ni simba tu, akawa amenyeshewa. Saa hii Kasongo akiona Riggy G, mmeambiwa anajikojolea, si ni kweli? Aendelee kufunga pampas, aendelee kufunga pampas. Wangapi wanasema Kasongo afunge pampas, afunge pampas?
Mwisho nataka nimuombe yeye Kasongo, kwa sababu vijana wetu wataenda barabarani kama bei za mafuta hazitaenda chini. Nimuulize tafadhali, watoto wetu wa Gen Z wakirudi barabarani, tafadhali usiue watoto wetu tena. Tafadhali usiue watoto wetu tena. Na niwaambie msiogope. Huyu Kasongo anaenda nyumbani. Mungu amemkataa. Alienda pale Vatican wakati wa mazishi ya Pope, akajaribu kuwasha msumaa, msumaa akiwasha unazimika. Mshumaa akiwasha una semeni Kasongo azimike. Kasongo azimike. Atokomee, atokomee. Asanteni sana. Bwana Yesu awabariki.
Niko na mjumbe jirani wa Gatanga, Wakili Eliud Edward Mureu.
Hey, hey. Maragua muko niguo mukite mwone gitungati 001 Rigathi, Rigathi. Your Excellency, hapa ni mpakani wa Maragua na Gatanga, na watu hapa Gatanga wameamua kwa kauli moja, mtu anaitwa Kasongo ni one. Niulize watu wa Maragua wa neighbors, nyinyi mko pande gani? Muko pande gani? Wacha nione one time, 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 one time.
Asante, thank you, thank you. Thank you.
Aya, asanteni sana.
Haya, Mheshimiwa Jane Kihara, mjumbe wa Naivasha, have a minute. Giza ndio hii inakaribia.
Hey, hey. Nĩguo mumagira, nĩguo mumagira, nĩ kwenda Rigathi na gũthũra Kasongo. Kasongo aliwaahidi kazi, akasema mtapata kazi. Mlipouliza kazi akawaua. Mkitokea kuuliza kazi anawaua. Tumemwambia huko Nakuru athie akiumaga. Tumemwambia Nakuru we have no business with him. Tulizunguka Kenya hii tukidanganya Wakenya. Hiyo mmesikia mambo ya gas. Alisema atatujengea nyumba, lakini hakutuambia ni sisi atakata mshahara. Ndio sababu tungekataa. Akatuambia school fees itapunguka, imepunguka. Sasa ile kazi anafanya ni kujenga, kufanya biashara zake, lakini si amewezwa na huyu mzee Rigathi. Mnapenda Rigathi? Watu wa Rigathi mnampenda?
Asante. Thank you.
Mumwambie hata tugawa kamwe, tutakuwa kitu moja nyuma ya Rigathi Gachagua.
Asante.
Asanteni sana.
Haya, tuko na mjumbe wa Embakasi North, the Honorable James Mwangi Gakuya, anapigania kiti cha gavana jijini Nairobi.
Haya, watu wa Progas, hai, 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 hai. Harambee! Harambee! Hata sisi Nairobi tunasema ni one term, na tunataka kuambia tu watu wa Maragua tukae ngumu na tuchukue kadi, tujitayarishe kupigana hii vita. Hii vita si ya risasi, risasi yetu ni kadi. Tuko tayari? Na tunasema tushike kitungati yetu Gachagua mkono pamoja na jeshi yake, tuhakikishe kwamba huyu mkora, kwa sababu kazi yake ni kupora Kenya, tukimpa nafasi ingine Kenya atauza yote. Mjua ameuza Safaricom imeenda, amemaliza kila kitu, na huyu tukimpa nafasi ingine atamaliza Kenya.
Asante. Thank you.
Harambee!
Tuko na speaker wa Nyeri County Assembly, have a minute.
Harambee! Harambee! Nataka turudie wimbo ya kufagia. Kasongo, Soprano Bonoko, Kimanogo, Inayonoe, Nayonoe. Harambee! Asanteni sana.
Haya, tuko na mheshimiwa wa EALA, the Honorable Kanini Kega.
Hey, hey. Hey, hey. Harambee!
Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Tunataka kutangaza tukiwa hapa leo kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, Kasongo na wale wote ambao wanamfuata nyuma wataenda wapi? Wataenda wapi? Tukiwa hapa Maragua, kiongozi wetu hapa kwa mlima ni nani? Nionyeshe ni jameni. Ya pili, chama chetu hapa kwa mlima ni chama gani? Ni chama gani? Kwa hivyo kama tunataka kuheshimika na kiongozi wetu aheshimike, to make sure kwamba MP wetu ni wa DCP, Senator ni wa DCP, Governor ni wa DCP, Woman Rep ni wa DCP. Tumekubaliana? Your Excellency, ya mwisho, kwa sababu nimeona Kasongo akiwa kule Nairobi anadanganya wa Kenya mchana, ati anaulizwa kwa nini bei ya mafuta Kenya iko juu. Mimi ni mbunge wa East Africa. Mafuta Tanzania iko chini, mafuta Uganda iko chini, Rwanda iko chini, Burundi iko chini, lakini hapa Kenya mafuta iko juu. Wakati ameulizwa amesema ati Kenya ni ya wadosi, ati Kenyans can afford to buy fuel at that price. We want to tell you, Mr. President, that you have to be a responsible president. When we were faced by the same challenge, when Uhuru Kenyatta was there and I was the chairman of budget, we put money ili to cushion wa Kenya. So we are telling you, Kasongo, by next week, kama hautakuwa umetoa huyo ushuru 8%, kama hautakuwa umetoa huyo ushuru ya 8%, tutakutana na ninyi kwa barabara. Tuendelee ama tusiendelee? Kwa sababu ile lugha, nikimalizia, ile lugha Kasongo anasikia ni ya fujo. Na kwa sababu tutajitokeza mara hii, mjaribu kuua mmoja wetu, mtajua hamjui. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Niko na kijana wangu wa nguvu kabisa, Gitungati ya Kiambu, Senator Karungo wa Thang'wa.
Hey, hey. Brooms hoye! Maragua hoye! Kama unaniona nisalamie, salamia, salamia, salamia. Ũguo nĩguo mumagira. Ithe gwitũ to haha gũkũ Kiambu, na Kiambu tunasema one term. Na hapa mnasemaje? Unajua nimesikia Kasongo sababu anaenda Italy leo. Nasikia amesikia Riggy G amefika Brooms. Akasema kwa ndege yake awekewe YouTube ati aone Riggy G akiwa Maragua. Sasa sababu wewe Kasongo najua unatutizama tukiwa hapa Brooms, tukiwa hapa Maragua, lazima tukuongeleshe, tukwambie wewe ni one term. Na ile kamera ya YouTube ni ile. Nataka tuangalie ile kamera. Umwambie wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe ni one term. Wewe ni one term. Si mambo ndio hayo? Si mambo ndio hayo? Na tunasema hiyo ndege ipotee njia, iende mpaka Strait of Hormuz, ifungiwe huko na ukae huko, uachane na sisi, tutaweza kuendelesha nchi. Si mambo ndio hayo? Na mimi najiuliza kama huyu Kasongo anaua vijana na anataka kura 2027, anapandisha bei ya mafuta na anataka kura 2027, anaharibu SHA mahospitali na anataka kura 2027. Jiulize, akapata 2027, akapata hiyo kiti 2027, si atamaliza sisi? Na ndio maana nasema giving Ruto a second term is like giving him another bullet to shoot you in the head because the first one missed your leg. Si ndio? Ni kama ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, kũnengereria William Ruto tamu ĩngĩ nĩ ta kũmũnengereria rithathi akũrathe mũtwe tondũ ya mbere nĩ ĩhĩtirie kũgũrũ mayao. Sieni nyumbani, aende nyumbani. Harambee! Tuthome mohoro marĩa ndaigua gũkũ Murang'a. Nĩ mohoro kuma Maragua ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa.
Aikari a Maragua moigĩte atĩ rĩu mahũa nĩ momũ. Maugĩte atĩ nĩ marĩkanĩtie na mũmbunge wao wa Maua na megũthura mũmbunge ũngĩ, si ndio? Atĩrĩrĩ, we ona ũngĩneo mahũa hĩndĩ ya Valentine rĩ, nĩ makinyagia mĩ? Rĩu mahũa nĩ mekwo atĩa? Mahũa nĩ mekwo atĩa? Oro kahinda-inĩ kau nĩ maugire merũmĩte kĩni atĩ nĩ marĩkanĩtie na women wao, women rep wao ũgwĩtwo wa Maboco. Aende asiende? Aende asiende? Oro kahinda-inĩ kau nĩ matangatha manĩrĩra moiga ũkĩingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya no nginya warie na njamba ĩmwe ĩgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Asanteni sana.
Haya, Maragua hoi. Tuanze kutafuta mjumbe katika chama ya DCP na tutakuwa na free and fair nomination. Tuende mchujo, mnipatie mtu mo. Tuache kuchaja mjumbe. Niliambiwa kuzo wetu ya Mabaluya wako hapa. Wako Wabaluya hapa, niliambiwa wako area hii. Muko? Hi cousins. Hi cousin. Si tuko pamoja? Hata nyinyi mwingiane na hiyo Wakikuyu hapa muongee lugha moja. Hii ni familia moja ya makuzo, si ndio? Tuko na Mheshimiwa Wambui Nyoto.
Tugeithanie ũguo, tugeithanie ũguo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Watu wa Vuvuzela, Mama Maragua ako hapa, punguzeni. Kana nĩ atĩ andũ a Blooms? Andũ a Blooms nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũũ. Nĩ ndamwĩrire nĩ ngũmũrehera gĩtungati. Nĩkĩ ndamũrehe kana ndinamũrehe? Nĩ mwetĩkia Wambui mambo yote. Wambui wa Nyũtũ ni mambo yote. Wambui wa Nyũtũ. Rĩu nĩ andũ a Maragwa, nĩ niĩ Wambui wa Nyũtũ, nĩ niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Maragwa nĩgetha tũthondeke Maragwa itũ. Andũ a Kĩmorori, andũ a Kĩmorori, andũ a Kĩmorori, mũtũire mũkiaga ndaka mũtirĩ barabara inyuĩ. Tondũ mũmbunge wanyu atwĩrire acoka thirikari rĩrĩ gũtũrehere bara, nĩ tũcionete. Hatengenezi barabara, basari anatupea 3,000 na Kiharo wanasoma bure. Sasa Wambui Nyũtũ anataka kubadilisha hiyo maneno. Wambui wa Nyũtũ arenda gũtua gĩthomo kĩa Maragwa gĩa bure. Nĩ hega andũ aitũ, nĩ mũkũnyitĩrĩra, nĩ mwendete DCP.
Asante. Thank you.
Harambee!
Asante.
Harambee!
Haya.
Thank you.
Tuko na Laban Choba, pia anataka kiti cha mbunge.
Maragwa oye! Maragwa oye! Oye! Ũguo nĩguo mumĩraga andũ a Maragwa. Andũ a Maragwa ũguo nĩguo mumĩraga. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni. Njĩtagwo Comba na thurĩtwo mbunge ya Murang'a, na rĩu andũ a Maragwa maranjĩrire njũke gũkũ mahe gĩtĩ gĩa gũkũ gwitũ kĩa Maragwa tondũ nĩ monete mũndũrũme no ahote gũcenjia. Rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ nyitanĩte na Riggy G, mathĩna marĩa mothe andũ a gũkũ maragerera nĩ megũthira na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithĩka. Gũkũ kwĩna mathĩna ma bara, gũkũ kwĩna mathĩna ma basarĩ, na gũkũ kwĩna mathĩna maingĩ kinya ma thitima. Wona Ngai atũteithia 2027 ndĩramũhoya mũkahe gĩtĩ gĩa gũkũ gwitũ kĩa ũmbunge, na nĩ njũĩ nĩ mũkona change ĩrĩa mũronaga hau mbere. Twĩ hamwe mũno na Ngai amũrathime na Ngai amũteithie.
Asante, thank you. Thank you.
Thank you so much.
Haya, tuko na James Mwangi. James Mwangi.
Bloom harambee! Gen Z harambee! Si munaona tuko ndani ya DCP.
Kama mbunge wenu James Mwangi. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, mtanipea kura yenu yote, sababu nilipata pale kwa opinion poll 100%, nikashinda wa Maua akapata 0. Sasa nyinyi wote ni kura zangu, naweza shindwa na yeye kweli? Asanteni sana.
Haya, tuko na Kagesho, Samuel Kagesho anasimama hapa Gatanga.
Harambee! Harambee! Riggy G ni Simba si Simba? Riggy G ni Simba. Kasongo aende asiende? Mimi naitwa Samuel Kagesho Githendo na ninasimama kiti ya ubunge pande ile ya Gatanga. Mimi najua kuna watu wa Gatanga na nawashukuru kunisikia.
Asante.
Harambee!
Thank you. Tuko na MCA wa area wa Kakuzi Mitumbiri, Mheshimiwa Steven Muigai.
Harambee! Harambee! He andũ aitũ, nĩ inyuĩ mwaimĩra ũũ na njĩra nene ũũ kuona gĩtungati Rigathĩ wa Gachagua, niĩ nĩ ndamũrutĩra ngũbia andũ aitũ, asanteni. Rĩu ngwenda kũmwĩra ũũ andũ aitũ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia. Atĩ nĩ mũthenya wa kĩ? Nĩ mũthire kanitha? Nĩ mwendete gĩtungati? Nĩ mwendete Ngai? Ngwenda tuoe guoko kũmwe igũrũ ũguo, guoko kũmwe, tuge tondũ nĩ ngahotana, nĩ ngahotana, nĩ hinya wa Jehova, nĩ hinya. Asanteni sana.
Thank you. Haya, tuko na Rispa, huyu MCA wa Kimorori.
Harambee! Harambee! Sisi watu wa Brooms mumetokea. Tunasema namna gani? DCP! DCP! Bwana Riggy G, tunasema huku ni DCP. Thank you. Thank you.
Asante. Thank you. Haya, niko Harambee. Maragua hoi. Naona mnaendelea kutatua, si ndio? Sio ni mambo yenu. Mimi nataka DCP munipatie mtu mo. Ndemutigere hau. Hau ndemutigere. Nĩ inyuĩ muoyaine na atongoria anyu. Itua nĩ rĩanyu. Mbona mũndũ nĩ wa DC? Hau noho niĩ ndĩrenda. Hau nĩ tũiguithanĩria. No nĩ itua rĩau. Nataka tuko na women rep haraka haraka kwa sababu ya giza. Unasimama unataja jina na kiti. Tuendelee hapo. MC, women rep. Jina na kiti tafadhali. Na ile msanii ya ngoja hapo.
Njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbũgua. Thank you, thank you.
Asante.
Harambee.
Thank you.
Ndĩramũhoya. Thank you, Your Excellency. Ndĩrahoya wĩra wa maitũ wa county 2027 na kĩama kĩa DCP mũnyitĩrĩre na mũhoere.
Thank you. Asante. Thank you.
Asanteni.
Thank you.
Thank you.
Unasema jina na kiti tafadhali, msiweke story mingi.
Harambee! Njĩtagwo Charity wa Kagĩna, ndĩramũhoya gĩtĩ kĩa Woman Rep gũkũ Murang'a, tũcokie gĩtĩo Murang'a. Ngai wa moya mũrathime.
Thank you. Thank you. Well done. That is the way. Plug ya namna hiyo. Jina na kiti tafadhali. Giza ndio hii. Endelea, endelea, endelea.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Thank you muno. Njĩtagwo Pragia
Kana muthoni wa Mũisiraeli na ndĩracaria wa maitũ wa county thĩinĩ wa Murang'a. Thank you, thank you.
Thank you. Haya, next. Jina na kiti. Wewe Vuvuzela, goja. Wewe Vuvuzela, munapiga kelele mingi sana. Hata hatusikizani. Haya.
Harambee! Harambee! Na niĩ njĩtagwo Mama Sako na ndarĩ kuo 2017. Asanti sana, asanti sana, asanti sana.
Thank you. Haya, next.
Na ndĩrahoya wĩra wa kũmũnyitĩrĩra kama women rep na chama cha DCP na no ngũmũcerera.
Thank you.
Asanteni sana.
Asante, thank you. Haya, next.
Harambee! Mimi naitwa Grace City, MCA wa Kanyenyaine, mama ambaye anawaomba kiti ya kuwakilisha katika mbunge na heshima na kuwasikiza. Mimi ni kwaya mistress wa kwaya ya Riggy G. Mtanisaidia kuimba? Gũtũra njambagia koma nginya rĩrĩa ĩndĩ na hinya wa Roho Mũtheru ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thutha.
Haya. Asante.
Aende asiende?
Hau muno aria mamumaga ke. Hau nĩ inyuĩ ndĩratigĩra. Niĩ ngũng'ang'ana na ngoma na inyuĩ ndĩmũtigĩre hau nĩguo.
Harambee! Gen Z mpo? Mko nyuma ya Rigathi Gachagua? Na mimi naitwa Gacheri ka Murang'a, karahoya gĩtĩ kĩa Woman Rep thĩinĩ wa Murang'a County.
Asante. Thank you. Haya, next.
Harambee! Niĩ njĩtagwo Wanjege Sheila na ndĩrahoya gĩtĩ kĩa Women Rep Murang'a County. Nĩ mũkũnyitĩra mbeũ njĩthĩ?
Thank you. Haya, Mwas, jina na kiti tafadhali, usilete story mingi.
Harambee! Harambee! Jezi mko kati. Mimi naitwa Engineer Mwas ama Mosako na napigania kiti ya Senator Murang'a County.
Asante.
Thank you.
Thank you. MCA, kiti na jina.
Andũ a Kĩmorori, harambee! Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Mũcina kana Kĩmorori 001 na ndĩrahoya gĩtĩ kĩa MCA gũkũ Kĩmorori nĩguo tũthondeke Kĩmorori itũ.
Asante.
Nĩ mũkũnyita guoko?
Haya, thank you.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you. Thank you. Haya, next.
Harambee! Harambee! Ũyũ etagwo Nexus John Ng'ang'a gũkũ Kĩmorori Wempa mũmũhe kura. Riggy G, nĩ tũkũra gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta. Nĩ tuona barabara citũ, nĩ tuona maĩ, nĩguo mbeũ njĩthĩ nĩ ciona wĩra.
Thank you.
Thank you. Haya, next. Alafu sasa ile kijana msanii alisema nataka kutuimbia.
Harambee! Hamarĩtwa njĩtagwo Jacinta Wangari wa Ng'ang'a, ndũgamĩrĩire kĩama kĩa DCP kĩa atumia Murang'a County. Wakina mama, vijana, tumenye atĩ mbegũ ya Ngai ndĩkaga atĩa?
Asante. Haya.
Ndĩũmaga, githĩ tiguo? Riggy G ndaroma tondũ nĩ mbegũ yaũ? Nĩ mbegũ ya Ngai. Mbegũ ya Ngai ndĩũmaga, mbegũ ya Ngai.
Thank you. Asante. Kuna kijana hapa alitaka kuimbia sisi wimbo moja. Haya, karibu Gen Z.
Harambee! Hapa ni one term. Ni one term. Riggy G. Riggy G, mimi nakwambia aje? Hapa nahakikisha umetoka na jina ingine. Hapa tunakuita the country changer. Riggy G the country changer. Si ndio hiyo? Riggy G the country changer. So hii song inaenda hivi. Riggy G the changer. Goja, goja, goja. Nimeshtuka kidogo. Hii inakubalika. Haya, inaenda hivi. Mr. Country Changer, come and change our Kenya, come and make it better.
'Cause I know you can make it. So Mr. Riggy Changer, come and change our country, come and make it better. 'Cause I know you can make it. Mr. Riggy Changer, come and change our Kenya, come and make it better. 'Cause I know you can make it. Ulipokuwa deputy, tuliona changes na kuita changer. Mr. Riggy Changer, come and change our country, come and make it better. 'Cause I know you can make it. Ukienda Mombasa, wanasema one term, Kajiado ni one term, Kisumu ni one term, hapa Murang'a ni one term, Nyandarua ni one term, Laikipia ni one term, Kisumu ni one term, Kisii ni one term, ukienda Machakos uko ni one term, sote twasema one term. So Mr. Riggy Changer, come and change our country, come and make it better, 'cause I know you can make it. Riggy G, the country changer.
Asante kijana. Hiyo kijana tumsaidie. Tumsaidie atoe hiyo wimbo. Haya, kuja hapa, ona mti yangu nitakusaidia. Wapi ile Wakorino? Wewe. Haya, kuna Wakorino hapa. Kuna wengine walikuwa wameitwa huko na Kasongo. Ati Moses Kuria ni Mkorino, ni uongo si uongo? Huyu Kasongo anatuaibisha. Ati anafunga Moses Kuria kiremba. Ati anaambia Wakenya ati Moses Kuria ni Mkorino. Ni muongo si muongo? Haya, Akorino acio matuinire nigetha tuhinge.
Twakĩrire tene, twakĩrire tene, tũgĩthura ruo, tũgĩthura ruo, rĩu no kũrĩra, rĩu no kũrĩra, wathiĩ thibitarĩ kũu no kĩrĩro, tũtirĩ na ndawa, gũtirĩ na ndawa, ciana no kũragwo, ciana no kũragwo, tũtigacokera ithuĩ, tũtigacokera, nĩ twekunya moni, nĩ twekunya moni, mwĩkunyei moni, mwĩkunyei, mwĩkunyei, amwĩkunyei moni. Asanteni sana, mutikanacokere guthura ruo.
Haya. Haya, Maragua hoi. Nĩ mwakena andũ aitũ. Ona nĩ ndakena gũkoma wega mũno. Nĩ mũrĩũka kũnjerera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka wa Mũnyoro? Mũgoka rĩ? Eh? Atĩrĩ, mũkarehwo nũ? Eh? Asanteni sana, thank you very much. Mungu awabariki na musalimiane. Nĩ twakena muno muno muno. Nyinyi muendelee na sisi tusukume Kasongo. Thank you very much. Asante.